Rudia hata maex wake, japo anasema hawezi kurudia maex. Ex wapo vizuri kushinda huyu demu. Ya, na maex wengine walikuwa na upepo, unaona demu ana upepo, ana star, ana chochote kile ana.
Unamaanisha Kajala. Turudi kwa Kajala.
Hata Posh Queen pia. Ya, Kajala alikuwa ana upepo naye, Posh Queen alikuwa ana upepo naye. Ndio maana uliona mahusiano ya Konde na Kajala yalikuwa magoma makubwa. Kwa sababu Kajala alikuwa hapo ana vision kubwa ya knowledge ya kuona kiupeo. Anaweza akaandika uandishi ukawa mdogo, lakini akaambiwa na Amo, mbona hapo umeandika hivi, umeandika hivi, na hisi ungeandika hivi kingekuwa kitu kikubwa. Anafuta, anaandika.
Kwa moja kwa moja umempendekeza Kajala.
Kajala alikuwa anampushi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ilikopo kapo hakuna kapo ilikopo in town inakimbiza kama ya Harmonize na Kajala.
Arudi.
Kwa sababu akistay single anakuwa na hasira. Akistay single at least akamoke. Anakuwa na hasira ya kuandika vizuri, afu hii itamrudisha katika map.
Unakutana mimi na wewe, mambo vipi?
Kama kawa bro.
Naona mwanangu umepoa.
Ya, nimepoa mzuka mwingi.
Umejificha.
Ya, harakati, si unaona sasa hivi harakati kidogo, alhamdulillah tunakimbiza mjini hapa.
Mwanangu nakuona umetupia.
Ndani ya Mountain Store, Mountain Store ngopi.
Umefichwa hadi huko kwingine.
Ya, huko si hatuna habari. Unaona sasa hivi tunakimbiza ma business, si tunaishi katika uasilia. Ya.
Umemsikia kaka yako huko? Anatembea na watoto kabisa. Si anaweza akamzaa.
Ana jipya. Ana jipya kabisa. Yaani yule ukimchukua na ex wake ambaye aliachana naye, ex wake naye yule anakuwa mjukuu wake.
Lakini imempiga vita sana mpaka akaachana na Malaika. Ndio maana akaamua kupoa kwa mtoto.
Alafu nikwambie kitu ambacho huwezi jua. Konde Malaika hajatembea naye. Isipokuwa alikuwa anatengeneza ile nyimbo ambayo ilotokaga ile, ndo balaa lote ukaona vile hadi watu wakamtushia akatembea naye. Akakatoto anatembea nacho na ndo kilochomfelisha. Umeona hii Januari, japo mwaka jana alijipanga mwenyewe huu mwaka uwe wa moto. Lakini huu mwaka kwake umekuwa baridi. Kafelisha kila kitu.
Afeli.
Kafeli kuanzia mahusiano yake mpaka muziki wake. Kafeli kabisa. Ya. Nakwambia kabisa sasa hivi astui. Ukiona Desemba ile alivyomaliza na alivyoanza mwaka huu, kwa sababu mwaka jana ile Desemba ile tathmini iliyotoka katika kiwanda cha Bongo Flava, msanii yupi ambaye anafuatiliwa katika mtandao kwa kiasi kikubwa, mitandao yote, so YouTube, so Insta, yote ya kijamii, alikuwa ameongoza Harmonize. Yeah. Tathmini ilitoka kabisa, Harmonize aliongoza kwa kiasi kikubwa kabisa Konde. Lakini mwaka huu kadevela, wa Makonda anasema kadevela.
Kadevela. Kwa nyota mbaya imeanza kumwakia mapema.
Kadevela, yeah. Mapema hususan katika Januari. Januari wenzako wanapanga kukimbiza mwaka ili mwaka waishi vizuri, wao wanajipanga kurudi nyuma kwa sababu alichokifuata yeye kurudi nyuma. Kafa kiindustry, kafa kimahusiano naye, kimahusiano yake, pesi gani ya kutoka naye. At least ukizungumzia kapo sasa hivi zinotendi, hata Jux ana fadhali. Jux kaangalia target yake ile ambayo akamfuata ule demo akafunga ile ndoa, target yake ipo 100% ni ya kimafanikio. Hata mimi hilo ninamuunga mkono kwa sababu kaangalia mbali katika industry ya muziki wa Kibongo Flava, kwa sababu yeye kikubwa alicho target kaangalia East Africa ameshamaliza, ushaona? Tanzania ameshamaliza. Kwa hiyo atoke mipaka. Kuingia Nigeria itamsogeza kufika duniani, kwa sababu soko la Nigeria liko juu, ni rahisi kufika duniani, kusogea mataifa makubwa kama Marekani, worldwide. Yeah.
Kwa hiyo mashabiki mmemkataa kwa sababu anatembea na watoto wadogo.
Kwa kwanza mimi hapa nimemkataa mazima.
Mmemkataa.
Wewe si umeoniona mimi kimya, umesikia lini nimemuongelea? Na hapa ndo maana mimi nimejificha, mimi nishaletewa kamera, nishaletewa mic sana.
Mbona mmejificha?
Nimeongelea, lakini namwambia hana pointi. Utamuongelea kwa engo ipi? Kwa engo ipi ambayo utamuongelea?
Wanakuambia katika msanii ambaye ukimpa majukumu yake hawezi kuwa busy na majukumu yake kama Harmonize, anatoa nyimbo tatu kwa wakati mmoja.
Hawezi kuwa busy kabisa kwa sababu hawezi kuwa busy kwa sababu mapenzi kabesti sana katika mapenzi. Mapenzi ndo anamwangusha. Ushaona, afu nyanda hizo alikuwa ashapita huko kote. Yeye sio kuwa busy na mapenzi hadi anatembea na watoto wadogo. Ushaona? Kwa sababu ukubwa wa Harmonize kwenye industry Ukubwa wa Harmonize kistar tofauti na ule demu. Kwa hiyo kaenda kumpa boost ule demu, afu mwisho wa siku ule demu ndo ananufaika na ile boost la Harmonize.
Za ndani kama analipwa hivi babake yule mtoto yule anamlipa Harmonize. Hii dogo akue.
Akue kimziki. Kama kwa engo hiyo ikija kwa engo hiyo yeah, kwa engo hiyo ikija yeye Harmonize kwa haraka haraka anaweza akasema hii itaninufaisha, lakini kwa sababu yeye mziki wake unamuingizia hela nyingi, yule baba atamlipa shilingi ngapi?
Tuambie bwana, unajua bwana.
Atamlipa shilingi ngapi ili ikizi mahitaji yake, au kama iwe the same level na mtonyo anaopiga huko kwenye mziki, kwa sababu sasa hivi ka drop, haya atamlipa shilingi ngapi? Sasa hivi ka drop kwa 100%, atamlipa shilingi ngapi ili mtonyo wake urudi kama mwanzo? Mwisho wa siku game itamshinda, analipwa kiasi kidogo, anapoteza kingi.
Kwa kaanza kufeli toka nyuma ndio maana kaja kwa dogo.
Kaanza kufeli. Hasa hapa unachukulia kama katika biashara yako unaingiza kitu kikubwa, unaingiza kitu kidogo, unatumia kitu kikubwa. Uone hapa kinakurudisha, unapiga hatua 10 mbele, unarudi hatua 8 nyuma. Kwa hiyo hapo unafeli kwa kiasi kikubwa. Astuke. Yaani huo mtonyo kama mzee anamlipa kwa sababu ya ule demu amboost, arudishe mtonyo wake. Yeah.
Unamjua yule mpenda hela hawezi kuacha.
Bora arudie, at least arudie hata ma ex wake, japo anasema hawezi kurudia ma ex. Ex wapo vizuri kushinda huyu demu. Yeah, na ma ex wengine walikuwa na upepo, unaona demu ana upepo, ana star, ana chochote kile ana.
Kwa unamaanisha Kajala. Turudi kwa Kajala.
Hata Posh Queen pia. Yeah. Kajala alikuwa ana upepo naye, Posh Queen alikuwa ana upepo naye. Ndio maana uliona mahusiano ya Konde na Kajala yalikuwa magoma makubwa. Kwa sababu Kajala alikuwa hapo ana vision kubwa ya knowledge ya kuona kiupeo. Anaweza kaandika uandishi ukawa mdogo, lakini akaambiwa na Amo, mbona hapo umeandika hivi, umeandika hivi, na hisi ungeandika hivi kingekuwa kitu kikubwa. Anafuta, anaandika.
Kwa moja kwa moja umempendekeza Kajala.
Kajala alikuwa anampushi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ilikopo kapo hakuna kapo ilikopo in town inakimbiza kama ya Harmonize na Kajala.
Arudi.
Wewe kama unayo nitajie.
Mimi nimekuuliza wewe.
Ndio mimi nakwambia ilikopo kapo kubwa ilikuwa inakimbiza, na Amo hajai kudeti na mwanamke mkubwa ambaye alikuwa amekimbiza Tanzania hata dunia kama Kajala.
Bwana, ili swali ngoja niwaachie watazamaji watadrop comment zao. Ni mwanamke yupi ukiachana na Kajala ambaye umemtaja wewe ambao wanatamani Harmonize arudiane naye? Tutoke huko. Mbosso amekuja kwa kasi kana amewafunika watu wengi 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 ikiwemo msanii wetu.
Mbosso kanyosha, na hii ukiangalia Mbosso ameanza vizuri sana kunyosha kufikia kuchukua. Sasa hivi trending unaweza ukamkuta Mbosso pale namba 3. Ukiwaacha my list, ukimtaja Dai, unamtaja Kiba, unamtaja Mbosso. Ushaona? Amo kawa sijui namba 7, sijui namba ngapi huko. Yuko katupwa kabisa kwa sababu ya kasi ya Mbosso. Mbosso kwa hiyo sasa hivi ananyosha, ukiangalia ngoma zake, ngoma na darasa ile kashirikishwa, lakini kaua kama yake imenyoka kilomita 6 ile. Ukiangalia bodaboda sasa hivi wameua.
Kwa msanii anausumbua.
Yeah. Mbosso anasumbua kwa kiasi kikubwa, anasumbua sana.
Anawaumiza vichwa.
Naumiza. Ukiangalia hata trending YouTube, ukiangalia wapi huko ma TikTok, ma Insta wapi, Mbosso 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 Mbosso, mpaka watu wanaumiza vichwa.
Diamond anashindwa kutoa jibu linaloeleweka.
Diamond unaona siku ile katoa mingoma mitatu mitatu, lakini iko wapi? Ngoma zake zimefunikwa hata trending ya ndoa ya Aziz Ki na dada yetu ya Mobeto.
Kimya. Mobeto. Inaonekana limuuma eh?
Ilimuuma sana, umeona kaacha mingoma mfululu, lakini iko wapi sasa?
Mara moyo pole tulia.
Lakini sasa hivi ukienda kila kona bodaboda na tendi. Bodaboda na tendi.
Ndio maana anamng'ang'ania Mbosso asitoke pale.
Mbosso kashatoka, anamng'ang'ania vipi? Kashatoka sasa hivi anafanya kazi zake mwenyewe.
Za ndani nasikia kama walikuwa wanataka wafanye kiki hivi kuizima ile.
Kaondoka zamani, ila mwenyewe anakwambia nimetoka kwenye mikataba, lakini kifamilia mi WCB. Ushaona? Kimkataba kaachiwa. Yuko huru anafanya kazi zake binafsi. Lakini kifamilia bado yupo ndani. Kwa hiyo atazidi kushirikiana nao. Ushaona? Hata juzi ameonekana yupo sehemu fulani, Dai ameenda na Zuchu. Kwa hiyo kifamilia bado damu ya Ya WCB.
Kwa hiyo unashauri Harmonize afanye nini kurudi katika mziki wake ambao watu wameuzoea na wanasifika kwa mashairi mazuri na melodi nzuri?
Yeah. Harmonize cha kwanza kabisa ambacho nachoweza kumshauri ili kopa au kapo hii ambayo yuko nayo abeki. Achane na ya mahusiano ambayo kaanzisha Januari, achane nayo kabisa. Afu astay kwanza. Atulie, ajipange, atarudi katika mfumo.
Tarudi katika mfumo.
Ya, achane na hii kapo kwa sababu bado mapema, mwezi huu ndo kwanza wa pili unaingia watatu.
Bado mapema sana.
Kwa hiyo astuke faster, ilikopa ile achane nalo. Japo mwenyewe kashaona ile ndo furaha yake, achana nayo, mabinti wapo wazuri. Kwanza stay mwenyewe, stay single kwa sababu akistay single anakuwa na hasira. Akistay single at least akamoke. Anakuwa na hasira ya kuandika vizuri, afu hii itamrudisha katika map. Ya, ndo hicho ninachoweza kumwambia. Kama unanisikia Konde, fanya hivyo ndugu yangu. Kwa sababu mimi naumia, naongea naumia, nasikitika mara tatu. Fanya hivyo kabla hujapotea.
Acha kutembea na watoto wadogo.
Acha kutembea na watoto wadogo. Huyo demu warudishia kina Lunya huko, demu sijui alikuwa ex wa Lunya, sijui Coast yule nani Toki nani sijui anajiita nani yule.
Toxic.
Toxic mpenzi wake, ex wake. Alikuwa anasikitika underground kabisa, na date nao mwanangu.
Hiyo underground.
So unapa attention kubwa kabisa hiyo. Yeye ibidi huku kashatoka, kashamaliza huku. Aye angalie mbele huko.
Ndani kabisa si hajafika kwa kupiga show ndo maana wamemkataa.
Na alijua kitawaka kisa hichi hichi kule, kwa sababu anamtenda Kajala. Kajala kwa sababu ukiangalia kama ana makonde fulani hivi, kwa hiyo Makonde waambii kitu kule, wangemuulizia tu Kajala, ndio maana hajaenda, akajifanya yupo Uganda sijui Kenya, alistuka mapema. Ya, chukua hiyo kama hujui, mimi nakupa.
Makonde amekasirika.
Makonde amekasirika kinoma, kwa hiyo anaangalia jinsi gani ya kwenda kuwapoza kule. Aweza kaenda na huyo mtoto, watu watamfukuza, watampiga makopo kama alichofanya Mbeya.
Demu hajui kusonga ugali.
WCB. Demu hajui kusonga ugali, hajui kufua, anafua na mashine. Achana naye Konde huyo. Ndio hivyo tu mwanangu.
Bwana, nilikuwa na Colis Mnyama kuzungumza habari nzito nzito za Harmonize, amepotea kimziki, afanye nini ili aweze kurudi? Umeweza kumsikia, drop your comment, lakini usisahau kusubscribe channel yako ya One Touch TV pamoja na Planta Media, utakuwa umetisha zaidi.